Yes, mmoja kati ya watu ambao pia wamehudhuria ndoa ya Shamsa Ford ni pamoja na Faiza Ally. Faiza Ally, kwanza hongereni sana kwa jukumu kubwa ambalo pia mmeweza kuitekeleza siku ya leo.
Alhamdulillah, tunashukuru, asante.
Okay. Sawa, unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao pia ni waalikwa kwa siku ya leo?
Wow, nimefurahi sana kwa sababu kama unavyoona ni kitu kidogo private. Kwa hiyo nimethaminiwa kualikwa, nimeshukuru kuwepo kwenye tukio la heri. Alhamdulillah.
Siku ya kwanza Shamsa amekupigia simu akakupa taarifa kwamba anataka kuingia kwenye ndoa kwa mara nyingine tena. Kitu gani cha kwanza ambacho pia ulianza kumwambia?
Nilifurahi kwa sababu Shamsa ni aina ya mwanamke ambaye anapenda kutulia, anapenda kuwa mke. Yaani Shamsa ni mke, nikisema mke sijui unanielewa, ni mwanamke ambaye mkamilifu kuwa mke. So I was very happy for her kwa sababu ni kitu anachokipenda na kimetokea. Yeah.
Kwa mahusiano yako ambayo wewe unafahamiana na Shamsa, kuna kipindi kuna video ilitrend sana ikasemekana kwamba amechukua mke wa mtu na ndo tabia zake. Kwa hiyo unavyomjua ni kweli?
Mimi ninavyomjua mtu haibiwi. Mume wake sio mtoto mkubwa. Kwa hiyo ni kwamba ameamua kuwa na Shamsa. Kwa hiyo hamna aliyeibiwa. Unaweza kuiba kitu lakini huwezi kumuiba mtu. Kwa hiyo sidhani kama ile ilikuwa sawa. Ni kama tu kujichoresha. Yaani kama umeachwa achika.
Hii nimeipenda ya kwako, kama umeachwa watu wanaaminigi wewe hujaachikaga, yani umeachwa lakini bado unang'ang'aniaga, na hata hapo katikati yaliendeleaga mengi sana kuhusiana na baba mtoto wako.
Achika.
Hii kauli yako unaisimamisha vipi kwa upande wako?
Mimi kwanza mimi sijaachwa, mimi niliachaga.
Wewe ndio uliacha mwenyewe.
Mimi niliachaga, he. Kwa hiyo mimi sijaachwa. Sababu zangu tu hasa za kimaendeleo. Kwa hiyo sijaachwa, ila mvutano wetu sisi ulikuwa kwa ajili ya mtoto wetu. Alafu kwa sababu mtu mwenyewe ambaye ninadili naye hayuko tayari kuwa kwenye mstari ambao umenyooka. Yaani mimi na yeye huwa tunadili kihuni, hatujawahi kusettle, hatujawahi kukaa, hatujawahi kuongea. So ni kwamba mtu unamtreat jinsi yeye alivyo. Kama angekuwa ni mtu ambaye anapenda kusettle, kuongea na kuweka vitu sawa, basi drama zisingekuwepo. Lakini I think we both love dramas, kwa hiyo tunaendeleza tu.
Okay,
Kwa maana hiyo
Lakini there's nothing, toka nilivyoachana naye for the last 10 years sijawahi kurudiana naye na kwa sasa hivi ndo haiwezekani tena. Kwa hivyo ni drama. I feel like yeye ana enjoy, mimi na enjoy, so we good. Kwa hiyo watazamaji wenyewe.
sio masuala ya dini labda pengine ndio liwatenganisha.
No, kwa sababu mpaka naondoka Mbeya nilikuwa tayari nimeanza mafundisho ya ndoa. Sisi ni watu ambao tulikuwa tuko kwa mahusiano yetu kwenye next level. Na Waroma ni huwa wana ndoa za mseto ambao hata kakake Hatman ndoa yake ni ya mseto. Kwa hiyo sikuwa mimi wa kwanza kwenye familia, kilikuwa sio kitu kipya. Yeah.
Okay, sawa, tuliona post yako juzi kati ulidai kwamba wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao pia unataka kuanzisha yale kuwazungumzia wanaume ambao pia wanateseka kwenye swala la mapenzi na mahusiano na vitu kama hivyo. Hii imekuja baada ya Kajala na Harmonize kuanza kuvutana kwenye mitandao ya kijamii na ukadai kwamba utakuwa upande wa Baba Sasha sasa hivi. Labda pengine kwa nini imekuwa hivi?
Nimesikia somehow hatreatiwi vizuri. Kwa hiyo natamani nimtetee.
Na ndio sababu ambayo ilifanya ukatae yule mama tena watoto wako?
Hapana, napenda kulea watoto wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hivyo havihusiani.
Kwa hiyo ndoa yake, amini mahusiano yake kule na mwanamke wake hayako sawa.
Nasikia ni hatreatiwi vizuri. Kwa hiyo natamani nimsimamie sana.
Sawa, hapo hapo kwenye kuachwa na umesema hujaachwa, na hii inaenda kuwa vizuri kwa watu na watakukumbusha. Yule aliyeko na mume wako sasa hivi, ina maana alikuibia mume ama vipi? Ama mume ndo aubiwi kama ulivyosema?
Hapana. Mimi hakuibiwa kwa sababu hata mahusiano yao niliyajua baada ya miaka mimi na yeye kuachana. Sema tu yule alivyoingia ni kama ni mwanamke ambao hajiamini. Yaani vishindo ni vingi, afu akawa anaingia kwenye mstari wangu sasa wa kifamilia. Kwa sababu mimi hata leo chochote kitokee, lakini baba Sasha hawezi kubadilika. Ni baba mtoto wangu. Yaani sisi ndo familia mpaka kufa. Kwa hiyo sasa unaponiingilia kwenye mstari wangu, of course lazima na mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo ndo mvutano ulipotokea, lakini sio mwanamke kwa kweli ambaye ana uwezo wa kuniingilia kwenye mapenzi yangu na akanishinda.
Kwa lugha rahisi, yani natamani ile shida ambayo tunaiona mitandaoni ni kwa sababu hiyo tu, yani wewe huna shida nyingine kwamba kwa sababu amemchukua mume wangu
No. No. Mimi nilimwachia mwenyewe na yeye alikuja baadaye. Hayuko kwenye level za competition na mimi kusema kweli. Yaani kuanzia sura, shape, tabia, yani everything, hata kiutafutaji, yani she's not. Sema tu nimejikuta nimeingia kwenye ligi kwa sababu niko na watu wanaopenda ligi.
Kwa hiyo ukiwa kwenye ligi lazima ligi liendelee mpaka hapo mshindi atakapopatikana.
Okay, Faiza, tangu umeachana na baba Sasha, ni mtu ambaye pia ni ngumu sana kumuona Faiza ameexpose mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii, na leo rafiki yako Shamsa anafunga ndoa, labda pengine tutarajie ndoa kutoka kwako. Na kwa nini imekuwa ni ngumu sana kumwanika mwanaume wako kwenye mitandao?
Wanasema furaha yako ili iwe furaha, iweke private. Mimi niko so much in love na kijana mzuri sana, nampenda vibaya sana. Lakini siwezi kumweka wazi kwa sababu lazima umweke wazi mtu ambaye uko tayari na mpo tayari kwa pamoja kwenda kwenye next level. Nikimweka leo yeye labda baada ya miaka miwili mitatu tukakosana, nianze kupangiwa pangiwa viuso huyu huyu, I don't want that. Nataka nikimweka na mkiona siku nimemweka mjue huyo ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
Ndio mwisho. Na kizingua labda pengine
Yeah. Unapokuwa upo kwenye good time hutaki kufikiria bad time. When it happened then it happened, lakini itakapokuwa poa itakuwa poa.
Ni sababu ya baba mtoto wako wa pili, huyu mtoto wa kiume, kwa sababu tuliona ona baadaye tukaona hatujui alielekea wapi.
Yupo vizuri kabisa, tuko vizuri, lakini nafikiria sina uhakika kwamba pengine I think tunaanza kuchoka kwa sababu mahusiano yetu sasa hivi yamekuwa ya mbali for 9 years and I'm really getting tired. So kwa najaribu kuchagua kwamba nifanyaje. Unajua it's very hard kwa sababu tuna mtoto ana 6 years bado mdogo. Kwa hiyo sometimes inanipa wakati mgumu sana kufanya maamuzi ya kwenda step nyingine kwa sababu ya mtoto wangu na baba mtoto wangu. He's a very good man, very very good man and I loved him so much. Yani hana shida. Shida ni kwamba tumeshakaa muda mrefu na especially mimi nimeshaanza kuchoka.
Yeye anaishi wapi?
Marekani.
Kwa hiyo ni in and out tu.
Yeah.
Okay, na wewe sasa huyu amekuuliza swali zuri, na maana wewe utamani ndoa
Kiukweli huwa najishangaa toka nilivyokuwa msichana mdogo mpaka saa hizi haijawahi kufika sehemu nikawa serious na tamani.
kabisa.
Kabisa. Lakini sio kwamba sitaki, lakini sio kitu cha kwanza ambacho labda kinanifanya labda unajua kitu ukiwa unatamani yani mpaka kiwe cha kwanza unaweza ukasali, ukafanyaje, ukaacha ukamlazimisha. Si mnaona ndoa za siku hizi, mimi na uwezo wa kuoa ujue.
kweli sio kuolewa tena.
Yeah. Sio kuolewa, lakini sina hiyo haraka namna hiyo. Alafu kama kuchelewa nimeshachelewa. So sina haraka ya kufanya chochote.
Ila ni kitu ambacho unaamini before Mungu hajakuchukua utakikamilisha.
Inshallah kikitokea, unajua mipango ya Mungu. Kitokea nitakifurahia, kisipotokea pia sawa.
Lakini wapo wanaume ambao pia wanatamani nafasi hiyo.
Wako wengi sana.
Okay.
I'm telling you, yani nikitaka ndoa naolewa.
Ni hapa na Ubungo, si ndio?
Ubungo mbali sana, nitakuwa muongo, ila wako wachache
Kuna siku ulilalamika kuna vijana wanakufuata, vijana fulani ambao unaona ni kama wapigaji hivi.
sana. Sio tu wapigaji, unapokuwa mtu maarufu, alafu siku hizi pia watu wana njaa sana. Yaani unakuta vijana wadogo wadogo, yaani kama ambavyo vile unaona wasichana wanavyoshobokea watu wenye hela na vijana wako hivyo hivyo. So it's very hard kuchagua the right person. Ndio maana unajikuta kwamba umri wa kuolewa miaka 40 of course imeenda yani. Kwa hiyo kama haijafikia mpaka imefika umri huu, sana haraka ya nini tena? Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye ninaona kwamba huyu ni sahihi then fine. Nisipokutana naye bora nisiwe naye kuliko kuwa na hasara. Yaani I don't want ile niingize mguu mmoja. Nataka nikiingia sehemu nimalize naye na maisha yote.
Okay, samani kwenye hili lakini video, samani. Hili linaweza kuwa tofauti kidogo. Unapohitaji kumaliza haja zako unafanya nini?
Nafanya.
Na mwanaume.
Yes, na mwanaume. Kwani wanaume wengine si wapo jamani? Sio, yani ni kwamba tumeshachoka, yani imeshakuwa muda mrefu. Ikishafika
So wewe unachagua tu kijana unamwona au mtu mwanaume
ninaye kijana wangu mzuri sana ambaye nakuwa naye. Yaani mzuri. Eh?
ana
Huyo ni kwamba yani nikijisikia kujisaidia. Ni kuhusu kujisaidia. Yani kuhusu kujisaidia. So there's nothing that we have that special. Yani ile just to help myself.
umemzidi umri. Umemzidi umri.
Yeah, nimemzidi miaka 4.
Miaka mingapi?
4.
4. Na anashughulika na nini?
Nitaanza tena kuwapa data.
Nika mtu fulani tu wewe kwa ajili ya
Yaani ni sio kama mtu ni mtu, yani ni mtu na heshima zake, ni mtu na kazi zake, ni kijana mzuri, ila na yeye pia bado yuko kwenye age pengine labda hajui wa kuwa naye. Yani we have nothing special.
We just enjoy our moment.
Kama umekuwa honest, hongera sana.
Yeah, asante.
Na nimalizie, ulisema utakuwa mtetezi wa wanaume, wewe ulisukumwa na nini na umeshaanza kuwatetea wangapi ukimtoa Harmonize?
Huu kweli nao saa ingine unatisha sana. Mimi nilikuwa nahisi kwamba siongei kwa yani I feel like mwanaume akikuchagua, akakuthamini, akakupenda, akakuweka nyumbani kwake, akakuhudumia kila kitu, wewe na familia yako, ni kwamba hata kama ana mapungufu, kama anaweza kuvumilika, unaweza kumvumilia kwa sababu hamna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo hata hivyo vina count kwenye mahusiano. Sasa mimi niliona tu kwamba wanaume wengi huwa hawaongei. Unajua wanaume nyinyi mnatubeba sana. Hata kama uwe na vipi, lakini ukiwa hauna mwanaume kuna security unakosa. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume kuna hali fulani hivi, you know, let me give you a good example. Kwa mfano kama Kajala pia. Sawa, alikuwa star before Harmonize, si ndio eh? Alikuwa mkubwa before hata Harmonize hajajulikana kama atatambulika. Lakini kuna wakati pia naye alishuka. Lakini Harmonize alivyokuja akaja huyo akachanua tena marenji, matrip, manini. So all that pia zina count, ni hela, kijana watu wanafanya kazi. Kwa hiyo hata kama alikuwa na ubaya wake, ana uzuri wake pia. Kwa hiyo kuna heshima fulani anatakiwa apate pia, apatikane mtetezi. Kwa mfano mimi leo Forte, maana si ndo tuko sawa, nimpate kijana kama Harmonize anapambana vile, I could treat him like a king.
Na Kajala anapambana vile umwache.
Yani that is how it's supposed to be treated. Hata kama alikuwa, of course alikuwa na makosa na mapungufu, lakini alimsamehe na wakaendelea. Kwa hiyo I was like, okay, even if this guy ana mabaya yake lakini ana mazuri yake. Kwa nini hamna mtu aliyosimama akaongelea japokuwa mazuri yake? So I was like, kuna haja ya mwanamke kutokea kuwasemea wanaume, kwa sababu Harmonize anajulikana, at least issue yake imejulikana. Lakini inawezekana wewe unapigwa na mke wako ujue kuna mtu anakutesa. Ingekuwa mwanamke ungeshakuja kwenye media. Lakini kwa sababu mwanaume unavumilia. Na ndio maana ukuta nyumba nyingi wanaume watoto hawana baba ujue. Wanaume wanakufa na stress mapema, wanawake wanaishi maisha marefu. Kwa sababu wanapata hizo treatment mbaya lakini hawasemi. Umeelewa? Kwa hiyo hata nilivyosema vile sikuwa tu nimewaza Kajala, nilikuwa nimewaza yani in general kwa wanaume hata mtaani hivyo. So yeah, I'm like,
Faiza samahani, lakini pia mara nyingi wanawake wakikutana na masaibu kama haya huwa wanaungana, lakini kwako imekuwa against kidogo. Huoni kwamba wanawake wanaweza kuwekea dosari kidogo, wasema Faiza kwa nini anatugeuka, kwa nini anataka kuwasemea wanaume?
I don't care. Mimi huwa nasimama kwenye ukweli. Kama hujanijua unaweza kujua labda ni haters au nini, lakini mimi I'm just speaking my mind. Kama nikiwa nimekosea this time, then next time sitakosea, nitakuwa nimejifunza kutokea hapo. Kwa hiyo mimi sitajali nani angalia. Of course mimi sina hao watu wa kusema kwamba naungana nao siungana nao. Mimi I'm just being me. Sina mtu yoyote. Kwa hiyo kama mtu atanipenda for me, then I'm happy. If you hate me because nimeongea ukweli, then that's your problem.
Una tatizo na Diva?
Tatizo gani?
Mshamba.
Kwa nini?
Mshamba.
Alikufanya nini kikubwa zaidi?
Mshamba tu. Yaani unajua mtu muongo ni mshamba. Yeah, huwezi kuwa mjanja afu ukawa muongo. So to me ni mshamba. Yani to cut long story short, ni muongo ni yani she's fake just like her pictures.
Kwa ni mtu ambaye huwezi kwenda kwenye kipindi chake.
Ikiwa ananiita kikazi, I can go kwa sababu simuogopi. Akiniita naenda. So tunafanya kipindi tukiondoka pale, unajua when it comes to kazi kazi.
Umemletea mawigi yale ambayo uliahidi?
Hajakubali, lakini mimi sinaagiza kila siku. If she By the way, juzi nimeona amekuwa na wigi nzuri.
Na amesema yeye ndo mwanamke mwenye mawigi mengi zaidi.
She's fake.
Ile kusema unatapeli imeathiri vipi biashara zako? Natamani kusikia sana sana.
Yeah, nashukuru imeathiri yes kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu ambao before ile hali ya mambo ya utapeli tayari nishafanya hii kazi for like 5 years. Kwa hivyo na watu ambao nifanya nao vizuri sana, they trust me. And thanks God nimeenda China nimefanya kazi kubwa tena sio zile ndogo ndogo. Yani kazi zangu ni kubwa, mizigo yangu inaingia. Yeah, alhamdulillah.
Bado still unaendelea kufanya nini, inaendelea kujirun yenyewe.
Tena inapanda kwa sababu zamani nilikuwa nauza viatu, pochi, lakini sasa hivi mostly ni sofa, bedroom sets, magari. Yani nimeona nitoke kwenye ile level ndogo kwa sababu nao saa ingine watu wenye hela ndogo ndogo, kwa mfano kama yule aliyoenda kulalamika kwa ushuru 30,000, Akaenda kunichafua, unajua 30,000 ni kitu kidogo sana, afu unaenda kumchafulia mtu brand kubwa sana. Kwa hiyo nikaona hebu nitoke kwanza kwa hawa watu ambao hawana hela za kutosha, niende next level. Yeah. So I'm doing very good.
Na hiyo tukuona hizo mafurniture, magari, maana juzi hadi kuna lori umeposti.
Yeah.
Ni mtaji unao tayari ushavinunua ama ni unawaagiza kupitia fedha zao?
Wanaagiza kupitia fedha zao.
Okay, so mtu akihitaji sasa hivi kitu ina maana anatakiwa kutumia advance.
Hapa mimi wanatumaga full payment. Mzigo unapofika ndo wanalipa ushuru sasa. Yeah.
Wewe unajilipa vipi sasa?
Kwenye agency fees. Yeah, kwa mfano ukinituma kitu nakwambia mimi hii bei ya hichi kitu ni hivi, agency fee yangu ni kiasi hichi.
Ila analipia TRA na vitu vingine yeye mwenyewe.
Everything.
Okay.
Yeah.
Na kwenye biashara yako ya mawigi unasema kwamba unauzaga mawigi original. Juzi kati kuna binti alisema kwamba Tanzania hakuna msanii yoyote wala hamna sehemu ambapo kunauzwa mawigi original. Ni kweli?
Atakuwa tu mshamba hajui nywele.
Na akasema kwamba mastaa wa Bongo asilimia kubwa mnavaa mawigi kuanzia milioni 1 na kushuka chini, hakuna wigi la milioni 3 na kuendelea.
Tatu kuendelea.
Kiukweli hiyo hamna, watu waongo, wapigaji tu, kwa sababu kweli mimi unajua biashara yangu wenyewe wanafanya vizuri sana kwa sababu siwakomeshi watu. Unajua watu wameshajua kwamba wasichana wengi yani wanapenda nywele. Kwa hiyo wanawapiga sana. Mawigi ya milioni 3 hakuna.
Kwa hiyo original.
Lakini original yako
Hii ni original na ni 580,000.
Kwa hiyo asilimia kubwa kwenye zile interview mara nyingi tunawafanyiaga mkisema hilo wigi la bei gani, mwingine anasema la milioni 10, milioni 5.
Ai, waongo sana, waongo sana.
Kwa hiyo na ile ya Diva na yenyewe fake.
Yaani yale ndo unasugulia sufuria na inatakata kabisa, unaweka mchanga unasugua,
kabisa.
Basi inatosha.
yani kabisa. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.